Mtazamaji wa Nyanga TV, nikukaribisha katika kiwanja cha Maubi ambapo leo mwendelezo wa michezo ya mashindano haya YAMLEYAMLE Cup hatua ya 16 bora imeendelea tena leo, ambapo kulikuwa kuna mchezo bonge la mechi kati ya vijana kutoka pale Uroa Manchester Camp dhidi ya vijana wa Magari ya Mchanga kutoka pale Mwanakwerekwe. Lakini nikwambie kwamba mchezo malizika baada ya dakika 90 kukamilika, miamba hiyo ilishindana nguvu baada ya kutoka sare ya mabao 2-2. Hivyo hatua ya mikwaju ya penalti nayo ikachukua nafasi. Jumla ya mikwaju ya penalti 5-4 ndiyo ambayo iliamua vijana wa Manchester kutoka kule mkoa Kusini Uroa, maeneo kule waloshiba chaza pweza samaki wa kutosha, ndio ambacho wamekuja kuonyesha katika dimba la Maubi. Mchezo mmalizika, Manchester Camp wamesonga katika hatua ya 8 bora ama robo finali. Kwa hiyo nikwambie kwamba tuzungumze machache kwa pande zote mbili tuweze kufahamu labda ushindi huu ama kipigo hiki kimesababisha na nini kwao. Endelea kuwa nasi. Uroa, vijana wa Manchester Camp dhidi ya vijana wa Magari ya Mchanga maeneo ya Kwerekwe umemalizika. Vijana wa Manchester Camp kutoka Uroa moja kwa moja miguu yote miwili kwa kishindo ameweza kusonga katika 8 bora ama robo final. Pembeni yangu ni mpigaji wa penalti ya mwisho ambapo ndio alikuwa amekamata zile roho za waja wa Uroa, lakini pia mkoa wa Kusini kiujumla. Huyu ni Magarawa ambaye ndiye alifunga ile penalti ya mwisho kuhakikisha kwamba vijana wa Manchester Camp wanasonga katika hatua ya robo final. Magarawa, mambo vipi?
Mambo poa.
Mchezo kiujumla umemalizika. Mchezo ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, sema tuliwapa advantage kutokana na sababu yetu tuliyofanya, sababu sio sahihi, imesababisha urejesho magoli mawili. Walipambana dakika 10 tumerejesha magoli.
Labda unahisi ni sabu au mlichoka?
Sababu kwa sababu wachezaji walioingia hawakufanya homework ya mchezo. Kwa mchezaji unamtia alafu anacheza katikati, ina cost kidogo, kwa sababu hata upepo utaposimama watu washakolea, yeye atafute upepo na anapoteza muda.
Magarawa amesonga katika robo final ama nane bora. Vijana wa Uroa, wazee wa Uroa, wakina mama Uroa wote walikuwepo katika viwanja hivi. Mashabiki wengi wamevutika. Una kipi cha kuambia mashabiki kuelekea katika robo final?
Na hapa kwetu sisi kila game inakuja kwetu sisi finali, na kwa kila game kwetu sisi tunataka pointi 3 muhimu.
Ndio. Magarawa, tunaelekea katika hatua ya uchaguzi. Nje ya michezo, tukiangalia wanamichezo wote ndio Wazanzibari, ndio wapigaji kura, ndio wananchi wenyewe. Una kipi cha kuzungumza katika kusisitiza amani kuelekea uchaguzi?
Amani, tujiepushe tuna matatizo, tusimame, tutulie, tufanye uchaguzi, malize salama, tuombe Mungu, tuendelee na mashindano yetu.
Neno moja kwa wapinzani wako Magari ya Mchanga.
Magari ya Mchanga, mimi nilijua walileta salamu sana, tukawaambia sisi uhakika pointi 3 lazima tuondoke nazo kwa wao.
Asante Magarawa.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni Magarawa, moja kati ya viungo hatari kweli kweli Manchester Camp. Tuelekee kwa upande wa Magari ya Mchanga ambapo leo zile huduma za mchanga pengine tukazikosa. Wajenzi wa nyumba jitayarishe kujengea kwa matofali matupu. Tuelekee kwa upande wa Magari ya Mchanga. Na mtazamaji, ni kuendelee katika mahojiano yangu haya mafupi katika mchezo huu kati ya vijana kutoka Uroa Manchester Camp dhidi ya vijana wa Magari ya Mchanga pale maeneo ya Mwanakwerekwe. Pembeni yangu ni mlinda mlango kwa upande wa Magari ya Mchanga kwa siku ya leo, ambao ndio hivyo haikuwa bahati yao kwao. Mchezo umemalizika, labda wanazungumziaje?
Mchezo mzuri tu, tumejitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu, kwamba wao wamekuja pambana na sisi tumekuja pambana. Matokeo yote mwisho wa siku Mungu ndo amepanga matokeo. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, umetukuta tumecheza pungufu, tumerejesha, tumeweza, tumefika kwenye mapenalti, tumepambana, Mungu hajapenda hiyo bahati yetu.
Kijana, kama ukiwa kijana tunaelekea katika uchaguzi, una kipi cha kuzungumzia katika kusisitiza amani katika uchaguzi tunaelekea, ukiwa kama kijana, ukiwa kama raia, ukiwaambia wana michezo kiujumla ambao ndio raia wenyewe?
Kwenye uchaguzi, tukizungumzia kama uchaguzi, tunajua serikali yetu inapambana kadri ya uwezo wake.
Yani vipi vijana unawasisitiza katika kulinda amani yetu kuelekea uchaguzi?
Vijana watulie, wadumishe amani, wasisikilize mambo ya huku huku, waendeleze amani yetu, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kwamba saa 4 saa 5 wako ndani. Tunataka tuwe huru. Hakuna mtu asiyotaka uhuru wa kusema muda wote saa 9 usiku yupo nje, ana enjoy, anaranda. Zanzibar nzuri kiufupi.
Ndio. Asante sana, nikushukuru.
Nawe asante.
Naam, alikuwa ni mmoja kati ya upande wa Magari Mchanga ambapo amezungumzia mafupi. Nikwambie sina la ziada katika dimba la Maubei au Mwaubaba, mchezo kati ya Manchester Camp kutoka Uroa dhidi ya Magari ya Mchanga. Manchester Camp wameendelea katika hatua ya robo final ya manane bora baada ya ushindi wa mapenalti 4-3. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Saka Mohamed Manti, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhairi, ingawa nakumbushwa kwamba wameshinda penalti 4-5. Asante kwa kuwa nasi.